Wapate njia na wapate biashara. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, viongozi wote ambao wako hapa, familia ya Mejja Donk tukiongozwa na mama wetu. We've come here to condole with you and to pray that may God give you comfort and the peace that surpasses any human understanding. Kwa kumpoteza mzee, na tumekuja kuomba na nyinyi na ili Mungu awafariji. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, you are doing so many things. Unafungua mabarabara na hapa Mukurweini nimeona umesaidia Mheshimiwa Kaguchia, amefungua hii barabara iko hapa. You are doing so many things. But if the only thing you are going to do is to liberate this region from the chains of illicit brews, then be it, Your Excellency. Then be it, Your Excellency. Sababu shida yetu kubwa sana hapa Mlima Kenya ni hii pombe ambayo tuliletewa iharibu watoto wetu. And we thank you, Your Excellency, because you have taken the bull by its horns. Na uogopi, na sisi tuko nyuma yako, Your Excellency. Pale Mathira walileta hiyo pombe, mimi sikuogopa kama kijana yako. Nikatokea, nikaenda nikamwaga yote. Sasa nasikia wamenipeleka kotini. Na mimi nimejipanga, Your Excellency. Tukienda pale kotini, nitasema mwenye hiyo industry akuje. Na akuje na bibi yake, na akuje na watoto yake. Kabla tuanze kesi, hiyo pombe ambayo wanauzia watoto wetu, mimi nitaambia jaji anikubalishe huyo mwenye hiyo kampuni, wakili wake na bibi yake na watoto yake, kwanza wakunywe chupa mbili mbili, niamini hiyo pombe ni mzuri. Kwa sababu hatuwezi kubali watu wanajitengenezea mamilioni huko Nairobi, alafu watoto wetu wanakufa na hiyo pombe. Your Excellency, usitoke hapo, kanyangia hapo na sisi tutakuwa nyuma yako. Hapo usiondoke. If that is the only thing you are going to do, then be it, na Mungu atakubariki. Wewe ni wa PCMF, wewe ni mzee wa kanisa, na tutajua if you liberate this region from the chains of illicit brews, Mungu, wewe utaenda mbinguni direct na utanikuta huko mbinguni nikitayarisha kiti yako. Ya mwisho, nimesikia babu amesema baba akienda anaacha babu. Sasa babu wewe, baba alishindwa, wewe ndio utaweza. Baba alishindwa, wewe ndio utaweza. Sasa baba tunampata State House akikunywa chai. Saa zingine jioni wanaenda na Senator Sifuna. Sasa babu wewe wachana na hii maneno ya maandamano, huko tulitoka zamani. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima fertilizer. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima mbegu ili waweze kujimudu kimaisha. Ile kazi tunafanya ni ya kupea hawa wakulima maji na ili waweze kulima. There will be no time in this country under the leadership of President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua, we will go back to maandamano. Hiyo sahau na uweke katika kaburi la sahau. Mungu awabariki na awatendee mema. Naitwa Wamumbi, mbunge wa Mathira. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Wamumbi, thank you very much. Your Excellency, niko na a special request from our two senators, Senator Eddie and Senator Sifuna,